Wizara ya Afya ninawataka muendelee kuimarisha mfumo wa ufuatiliaji wa mwenendo wa wagonjwa wa magonjwa ya kuambukiza na hasa magonjwa hatarishi ili kuhakikisha tetesi yoyote inayotokea nchini inafanyiwa uchunguzi kwa wakati ili kupunguza athari zinazoweza kutokea kwa wananchi kama tatizo hilo halikujulikana kwa wakati. Lakini la pili, kwenu pia Wizara ya Afya, muendelee kusogeza huduma za afya karibu na wananchi. Tumieni vituo vya afya na zahanati za serikali na hata zile za binafsi ambazo ziko karibu na wananchi kwa ajili ya kutoa huduma za kifua kikuu na magonjwa mengine ya kuambukiza. Nimepewa taarifa kuwa ni 20% tu ya vituo binafsi vya afya ndivyo vinatoa huduma za kifua kikuu. Sasa nadhani ni vyema kujua changamoto zilizopo ili ziweze kutatuliwa. Tuwaombe Watanzania mikoa yote, kila kaya ijitahidi kutunza chakula, kujiwekea akiba ya chakula. Lakini la pili, kwa jamii za wafugaji, tunawaomba sana wajitahidi mapema kuanza kupunguza idadi ya mifugo. Badala ya kusubiri mifugo ife, ni afadhali hivi sasa ukaipunguza, halafu ukajiwekea akiba kwa ajili ya kukusaidia wewe na familia yako katika siku zijazo.
Na nitumie jukwaa lako Mheshimiwa Makamu wa Rais kusema na kuwatoa hofu wadau wetu, jumuiya ya kimataifa. Tanzania tunao uwezo wa kuchunguza magonjwa ambukizi hatari. Kwa hiyo nimeona pia kuna taarifa zinasema tuleteeni sampuli, kinachoendelea Lindi tukakipime. Naomba niwatoe wasiwasi Mheshimiwa Makamu wa Rais mbele yako. Umeona mwenyewe tuna vifaa, tunao wataalamu wa kupima sampuli za magonjwa ya kuambukiza nchini kwetu. Na mimi Jumatatu nitakwenda Lindi, tunaamini tutakuwa tumepata majibu kamili ya ugonjwa unaosababisha vifo kwa wananchi wetu katika mkoa wa Lindi.
Wananchi wetu wategemee kwamba maabara hii inatarajiwa kuboresha huduma za tiba hapa nchini kwa maana ya kupunguza gharama ambazo serikali inaingia katika kupeleka sampuli nje ya nchi za uchunguzi na pia kutengeneza vitendanishi na chanjo ambayo itasaidia serikali kuokoa gharama kubwa na uhakika wa upatikanaji wa vitendanishi hapa nchini. Mheshimiwa Makamu wa Rais, vyote hivi vingi tumekuwa tukitegemea nje. Kwa hii maabara sasa itatuwezesha kufanya sisi wenyewe, lakini vile vile kuachana na kusafirisha sample ambazo ni gharama, lakini pia zinaondoa pia ile dhana ya usalama kwa ajili ya wagonjwa wetu. Maabara hii itachangia pia katika kudhibiti na kusambaa kwa magonjwa duniani hasa ya milipuko, hivyo kuimarisha uchumi na usalama wa binadamu kwa nchi yetu pamoja na dunia. Aidha, mradi huu unategemewa kutengeneza ajira nyingi takriban 150 kwa mkoa wa Kilimanjaro na taifa, na kwa ujumla utaendelea kunufaisha wananchi wote wa Tanzania kupitia kazi ambazo nimeziainisha hapo juu.